Hello, habari. Karibu sana Bungalows Milan, Bungalows Shop, Bungalows Electronics ili uweze kujionea video hii ambayo inatengeneza comparison ya majiko matatu tofauti. Tumekuletea majiko matatu tofauti kwa sababu watu wengi sana wanaona kama mimi nafanya mazingaombwe, wanaona mimi nafanya masihara, wanaona mimi nafanya. Kwa hiyo angalia kwanza hapo jiko ambalo limewashwa la gesi. Kumbuka kwamba ametumia kibiriti cha gesi kuwashia gesi, lakini kabla hajawasha alikuwa tayari amesha release gesi. Kwa hiyo maana yake gesi ilikuwa inatoka. Umeelewa eh? Gesi ilikuwa inatoka. Alikuwa ame release gesi ndo akawasha kibiriti. Kwa hiyo kipindi ambacho ame release gesi alafu awashe kibiriti, gesi ilikuwa ina evaporate. Alafu kwa kipindi chote ambacho utakuwa unasubiri gesi ichemshe maji, basi kipindi hicho chote ni kipindi cha hasara kwa sababu gesi inakuwa inaungua. Compared to induction. Induction unapoiwasha pale pale, pale pale inatoa majibu. Pale pale inafanya kazi kwa sababu 99%, 90 to 99% ya heat generated from the induction cooker inatumika kwenye kupikia, wakati 60 to 55% ya gas burnt inatumika kwenye kupika. Yani gesi yote ambayo imeungua ambayo wewe unaichoma, yani kama hiyo gesi inavyowaka hapo ni asilimia 60 mpaka 55 ndio inachoma hilo sufuria hapo ili kuchemsha hayo maji. Umeelewa? Na ndio maana gesi inachelewa. Kwa hiyo 90 to 99% of heat generated from the induction inatumika kwenye kupikia. Yaani asilimia 90 mpaka 99 ya joto lililozaliwa na induction linatumika kwenye kupikia, na ndio maana unapata matokeo ya haraka sana. Sasa hivi hapa hii gesi inavyoungua hapa, wewe unasubiri hii electric hot plate unavyoisubiri hapa, umeme unaenda. Kumbuka hii ni coil iko ndani, na hiyo coil ina consume high voltage ili kuenda kuchoma hiyo plate na iweze ku. Kwa hiyo ni hasara kutumia gas, ni hasara kutumia electric plate, ila sio hasara kutumia induction. Induction, it is cheap, it is fast, it is safe. Ni rahisi, ni salama, pia ni ina haraka sana. Compared to gas. Gas ina kwanza hapo tulikuwa tuangalie tayari maji yashachemka hapo. Electric stove, I mean induction cooktop tayari imeshachemsha maji, kwa hiyo tumestopisha hapo. Alafu tunatoa hiyo nani hiyo sufuria tunaiweka pembeni, alafu tunasubiri gesi au tunasubiri kati ya gesi na hii electric plate ipi itaanza. Ukiangalia kwenye induction juu yake utaona ni tempered glass surface. Lakini hii electric cooker, electric plate hii ni metal. Unaona hii juu hapa ni chuma na hii bodi yote ni chuma. Kwa hiyo any electric default, any fault ya electric inaweza ikasababisha electric shock. Yaani unaenda kupika ukajikuta umetupwa kule na umeme. Kwa sababu kwanza umeme ni volt kubwa nyingi na pia ni bati. Kwa hiyo inaweza ikasababisha electric shock. Lakini hii bodi yake yote ni plastic na juu yake ni kioo. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo utapata electric shock au utapigwa na shoti. Hata mkimwagia maji juu ya hilo jiko la induction ni salama. Umeelewa hapo? Unapotumia zile kuka kubwa, kumbuka kwenye nyumba yako lazima utengeneze system ya high voltage. Yaani kuka, gas cooker au electric stove kubwa ya ndani ya nyumba yako ina sehemu maalum ambapo unaenda kuchomeka. Yaani kuna socket, special socket inaitwa cooker. Ile ni kwa ajili ya high voltage. Hivyo vitu vyote hampigi mahesabu, amwangalii kwamba hiyo ni high consumption, high power consumption. Lakini induction hata kama ile ya plate 5 haihitaji special voltage, haihitaji chochote. Sasa hivi ndo tunaona gesi ndio imechemsha maji. Since ile induction imechemsha maji, sasa hivi ni almost 40 second. Yaani karibia dakika moja imepita the difference between gas and hiyo induction. Kwa hiyo ni salama induction, haisababishi high voltage, haisababishi explosion, kwa sababu gesi ni explosion. Gesi inaweza ikalipuka. Gesi unavyoiwasha mpaka unaitumia yote mpaka imeisha mtungi mzima, umetumia asilimia 55, 45 imepotea. Asante sana.